Na mtazamaji, tukisonga mbele, washika dau wa kukabiliana na dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Busia wanaendeleza maandamano ya amani ya siku 16 ya kukabili dhuluma hizo. Wameungana na ulimwengu katika maadhimisho hayo, wakitoa uhamasisho kwa wenyeji kuhusu umuhimu wa kukomesha dhuluma za kijinsia ikiwemo ubakaji na mizozo ya kinyumbani ambayo imeripotiwa kusababisha maafa mara kwa mara. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala na taarifa hiyo.
Washikadau hao wameelezea kusikitishwa na jinsi visa vya dhuluma za kijinsia vinazidi kuongezeka katika kaunti ya Busia, suala ambalo ni sharti jamii kushirikiana na kutafuta suluhu la kudumu. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la RIP kaunti ya Busia, Bi Mary Makoha, idadi kubwa ya visa hivyo hutendeka na kukosa kuripotiwa, huku waathiriwa wakisalia kukosa haki. Bi Makoha amefichua kuwa tangu mwaka 1998 zaidi ya visa 13,000 vya ubakaji na unajisi vimeripotiwa, huku vya majeruhi na maafa yanayotokana na mizozo ya kindoa vikizidi kiwango hicho.
Katika Busia County tumeanza kirasmi kuadhimisha siku 16 dhidi ya dhulma za kijinsia. Kama tunavyojua, Busia County ni baadhi ya counties ambazo dhulma za kijinsia ziko juu sana. Kama shirika tulipata kisa chetu cha kwanza cha ubakaji in 1998 na kufikia sasa tuna visa 13,844 za watoto na kina mama ambao wamebakwa. Hapo ni ubakaji tu. Zile dhulma za kupigwa hata sina nambari, sababu ni wengi sana.
Aidha, afisa katika idara ya masuala ya jinsia kaunti ya Busia Bernard Makeni amesema kwa asilimia kubwa ya visa vya dhuluma za kijinsia vimeshuhudiwa wakati huu wa msimu wa korona, haswa mimba za mapema.
Lazima tukuwe na hiyo heshima. Mwanaume ataheshimu mwanamke, mwanamke ataheshimu mwanaume. Na ni wakati pia tunatafakari mambo na vile tumechukulia hali ya jinsia, kwamba ukiwa mwanaume wewe ndio hasa wa kusema, sivyo? Tunaenda na majira, wakati umebadilika.
Kwa sasa wanatoa wito kwa serikali kuwekeza katika juhudi za kusaidia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia, ikiwemo kujenga makao maalum ili kuwaepusha na unyanyapaa.
Kama county tunasema ni lazima tuwajibike, lazima tu respond. Kama kuna mambo ambayo yametokea, labda mtoto amebakwa, ni lazima kama county tuwe na uwezo, tuwe na vile vifaa vya kuangalia waathiriwa.
Wakati huo huo, afisa wa shirika la Ampath kaunti ya Busia Bi Consolata Ojwang amewahimiza wenyeji wa kaunti ya Busia ambao wanaathiriwa na dhuluma za kijinsia kutafuta matibabu haraka iwezekanavyo ili kupata msaada badala ya kusalia nyumbani na kuangamia.
Watu wanapoenda kuripoti mapema, inatusaidia kumsaidia yule ambaye ameathiriwa asipate virusi, anapewa dawa ya kumzuia asipate virusi, na pia anapata dawa ya kumzuia asipate mimba, na tunampatia pia dawa ya kumzuia asipate magonjwa ya zinaa. Lakini hizo kesi zikija kama zimechelewa, huyo yule ambaye ameathiriwa na hizo dhuluma za kimapenzi hataweza kupata msaada kutoka hospitalini.
Hata hivyo, naibu kamishna kaunti ya Busia na ubunge la Matayos Kipchumba Ruto amewaonya maafisa wa utawala pamoja na maafisa wa polisi dhidi ya kushirikiana na wahusika wa dhuluma za kijinsia.
Ikiwa wamepatwa na ukatili wa kijinsia, gender based violence, ni sharti wa report katika kituo cha polisi. Vile vile ofisi ya chief ama naibu wa chief, kuna assistant county commissioner, kuna polisi, kituo cha polisi, na kuna ofisi zetu. County commissioner yuko hapa na naibu wa commissioner. And we are going to ask the police kwa nini wamekalia kesi. Tunauliza chief, kwa nini umekalia kesi ya ukatili ya kijinsia? It is also a disciplinary action. We can meet a disciplinary action kwa yule chief ameshindwa kutekeleza wajibu wao.
Swala la dhuluma za kijinsia linazidi kuwa changamoto kubwa zaidi kwa taifa la Kenya, na sasa ni wito kwa washikadau kuweza kushirikiana ili kutafuta suluhu la kudumu. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran Robert Malala. Na mtazamaji, sasa tuelekee kaunti ya Kakamega ambapo wagonjwa